Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Naibu Katibu Mkuu wa Chama cha Wananchi CUF Magdalena Sakaya amesema chama hicho kitashiriki uchaguzi wa ubunge katika majimbo ya Buyungu, Jangombe na kwenye kata 79. Akiongea na waandishi wa habari Julai 7, Sakaya ambaye yuko upande wa mwenyekiti wa chama hicho anayotambuliwa na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa Profesa Ibrahim Lipumba amewataka wanachama kuzipuuza habari kuwa wamesusia kushiriki chaguzi hizo.
Pamoja na viongozi wenzangu wa chama taifa tumekaa vikao vyetu vya kichama na tumepitisha kwa kauli ya pamoja kwamba tunaingia kwenye uchaguzi ulioko mbele yetu. Tume ya uchaguzi imetuletea barua na imetangaza rasmi kuhusiana na uchaguzi mdogo ulioko ndani ya nchi yetu, zile kata 79, lakini pia kuna majimbo mawili, moja la Jangombe na moja la Buyungu kule alifariki mbunge mwenzetu. Kwa hiyo tutaingia, tunawajuza Watanzania kwamba chama cha wananchi CUF kitaingia kwenye nafasi hizo, tutaweka wagombea maeneo yote, na tumejipanga vizuri kama chama kuhakikisha kwamba sio tunashiriki tu, bali tunafanya juhudi zote na kutafuta kura tuweze kushinda. Wanaojiita viongozi wa CUF, tuwajulishe wanahabari kwamba na Watanzania kwamba uongozi wa chama cha wananchi CUF ni mmoja, hakuna CUF mbili, CUF ni moja. Mwenyekiti wake ni Profesa Lipumba, kaimu katibu mkuu anayekaimu sasa hivi ni mimi hapa Mheshimiwa Sakaya, na viongozi wa kurugenzi wako pembeni yangu hapa ndio viongozi halali wa chama cha wananchi CUF. Kwa hiyo wengine wote ambao wanatangaza kwa pembeni walipo watu watambue wala wasitambulike, na kila wanachokitoa kwa pembeni ni ya kwao, sio ya chama. Kwa hiyo baadhi ya tetesi ambazo tunazisikia pembeni pembeni kwamba kuna watu wanasema CUF tumesusia uchaguzi, hayo ni ya kwao, lakini CUF kama uongozi, CUF ambayo inaongozwa na katiba yetu, tumetangaza kabisa rasmi kwamba tunaingia kwenye chaguzi zilizoko mbele yetu, tunakwenda kushiriki, tunakwenda kugombea, tunasimamisha wagombea maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunaomba waandishi wa habari msaidie kutujuza wanachama wote wa CUF popote pale walipo, wale wote wenye nia kwa ajili ya kuchukua fomu na kujiandaa kwa ajili ya kugombea, waanze kuchukua fomu. Tunaanza kutoa fomu kutokana na ratiba tuliyopewa na serikali kuanzia tarehe 8 mpaka tarehe 14. Kwa upande wa bara tunaanza kutoa fomu, lakini pia kwa upande wa Zanzibar pia imetolewa tarehe kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 10, kampeni zinaanza tarehe 15 mpaka tarehe 10 mpaka tarehe 11 Agosti. Kwanza kama chama cha kisiasa kikatiba na kwenye sheria ya uchaguzi, chama cha kisiasa ili kuweza kujenga lazima ushiriki kwenye chaguzi zinazotangazwa na serikali. Lakini pili, tunashiriki kwa sababu tunayo lengo la kuhakikisha kwamba chama cha wananchi CUF kinapatia wa Tanzania viongozi makini. Baadhi ya maeneo mengine ambapo yametangazwa kama kata mbalimbali ni maeneo ambayo yalikuwa yanaongozwa na CUF, wameacha kazi zao, wameingia kwenye vyama vingine. Kwa hiyo sisi tuna ulazima na kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunaweka tena wagombea wa CUF pale na waweze kushinda yale maeneo ili waendelee kuyaongoza, kwa sababu waliona uongozi wetu. Kwa hiyo tunayo sababu. Lakini ya pili, kuna baadhi tumejifunza kwamba upande wa Zanzibar kuna wawakilishi ambao walikuwa wameshinda kwenye chaguzi zilizopita, hawakupewa fursa ya kuweza kuongoza. Kwa hiyo tulipoteza zile nafasi. Kwa hiyo tunapata nafasi sasa hivi tunaitumia kwa nguvu zote kuhakikisha kwamba tuwe na wawakilishi upande wa Zanzibar, tuwe na wabunge upande wa bara, kuhakikisha kwamba wananchi wanapata uongozi ambao ni uongozi makini kutoka ndani ya chama cha wananchi CUF. Kwa hiyo hatutasusia uchaguzi kama inavyosema huko nje, wala hatupangi kususia. Ni wajibu wetu kama chama kushiriki, tutashiriki, tumejipanga, tunahakikisha kwamba wananchi wote watatupa ushirikiano na watajitokeza vizuri kugombea nafasi mbalimbali, na tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunashinda uchaguzi kwa ajili ya kutoa viongozi makini wa kuweza kusaidia Watanzania. Kwa sababu ukiangalia kwanza kwenye tume ya uchaguzi tayari kuna mabadiliko yametokea, na mabadiliko yaliyotokea kwenye tume ya uchaguzi yatasaidia kuweza kuja na picha nyingine tofauti na iliyokuwa huko nyuma. Lakini ya pili, kwenye swala la hata kwenye swala la vyombo vya dola kuna mabadiliko ambayo yametokea ambayo tuna imani kabisa kutokana na malalamiko ambayo yamekuwa yakitolewa mara kwa mara kwa njia ya barua, kwa njia ya press, kwa njia ya maongezi ya kwenye vikao, yatakuwa yameleta yamesikika, yakaweza kupatiwa solution. Kwa hiyo mabadiliko ambayo yametokea kwa sisi kama chama tuna imani mabadiliko ambayo yamefanywa kwenye tume na ambayo pia yamefanywa hata kwenye vyombo vya dola, tuna imani kabisa na vyombo vya polisi na wasimamizi, yataleta tija kwamba uchaguzi huu tunaoenda sasa hivi tuondokane na vurugu. Huo ni uchaguzi ambao ni uchaguzi wa haki ambao kila mmoja atatendewa haki.
Kila chama ambacho kimeshiriki kitatendewa haki, na ile mapungufu makubwa ambayo tuliyaona, maana tukumbuka uchaguzi wa Kinondoni, hata fomu mpaka fomu, kuna baadhi ya vituo vingi vya uchaguzi wale mawakala hawakuingia kwa sababu ya kosa lililofanywa na tume ya uchaguzi. Kwa hiyo tuna imani kabisa kwamba malalamiko yetu yamepelekea mabadiliko kufanyika. Mabadiliko yaliyofanyika sasa itakuwa ni tija na ni msaada kwa ajili ya kuhakikisha kwamba vyama vitakavyoingia kwenye uchaguzi vinatendewa haki, lakini pia kila Mtanzania anayeshiriki kwenye uchaguzi ahakikishe kwamba anafanya uchaguzi ulio haki, ulio huru na haki iweze kupatikana.